Asante sana, asante Praise and Worship, shukrani kubwa. Yes, asante kwa asubuhi ya leo. Wakati mwingine tumepata wa kushiriki neno la Mungu. Kwanza, wiki imewapeleka namna gani? Hamjambo?
Jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nashukuru wiki imenipeleka mzuri. Nimeona ulinzi wake, nimeona utukufu wake, na tunasema ni asante. Kwa hivyo asubuhi ya leo nilikuwa tunaendelea na ile mafundisho yetu ya last week. Kwanza, theme ni building on a strong foundation. Tukapata ya kwamba building on a strong foundation, maturity inahitajika, growth inahitajika, we must grow, we need to grow. Na tukaona tabia ya wale ambao wameshindwa kukua, wale ambao wamekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, wanaongozwa na mwili. Tukaona hata vitu kubwa ambayo inafanya Mkristo hakuwezi kuwa ni kuongozwa na mwili, na hao watu tunaita ni carnal men. Na tukaona tabia ya carnal men, tabia moja ya carnal men, ukiangalia definition yake, tukaona ya kwamba is a person who received Jesus as his savior but not as his Lord. Because if you receive Jesus as your Lord, it means Jesus will rule over your life. The Lord to you is somebody who rules the way you live. He rules the way you walk, the way you talk, and the way you do your things. So tukapata ya kwamba these carnal men are controlled by the flesh. The moment you allow the flesh to control you, you will be a carnal man. And this carnal man, carnality exposes Christians. Carnality exposes believers to manipulations and misuse. If you allow yourself to live in a carnal life, you will expose yourself to misuse. Because hata wale unaonaga wanaambiwa wanunue fagio, vifagio, wafagie laana, ni carnality inawaongoza. Manake ingekuwa wanaongozwa na the Holy Spirit, hawangekubali kwenda hiyo direction. Wangekubali the leadership of the Holy Spirit iwaongoze na wasiwe misused or manipulated. Because people are being manipulated out there because of lack of knowledge and lack of allowing the Holy Spirit to be your lead. That is why we fall into many misuse and manipulation. Tumeona ya kwamba the carnal man is a person who refuses to be guided by the Holy Spirit. They will tell you how there is freedom in salvation. Au carnal men. Ukiwaambia twende hii direction, nasema hapana. There is a lot of freedom in salvation. But freedom in salvation, any freedom must be guided by certain principles. Even in salvation, we have freedom, yes, but it is a guided freedom, not a wholesome freedom. So tukaona tunakuja sasa mambo ya maturity, because we have to mature. So maturity, tukaona every Christian should analyze his or her life and see whether there is growth or not. We cannot say, we cannot claim to be saved, then we don't monitor whether we are growing or we are not growing. Because growth is evident in the life of a Christian. And it is necessary, it is a necessity. So, And maturity should be evident in the life of every Christian. The Bible teaches us that Christians are supposed to mature in many ways, all of which enables us to bring glory to God and to fulfill our purpose on earth. We have a purpose to be fulfilled on earth.
Amen.
And this purpose, we can only fulfill it when we allow God to control our life and the Holy Spirit to be the lead, to take lead in our life. So, yes, we are saved, but we should not take salvation as an eternal life insurance. Because most people who are saved, they say that mimi nimeokoka tunaenda mbinguni, and that's all. They don't do anything else on their salvation. They know salvation is eternal life insurance. Manake wanasema kuokoka moja, wewe unaenda mbinguni, kuna kitu ingine umeokoka. So it is not only salvation. We have to do something in our salvation. The scripture teaches that once we are saved, all our focus should be on Jesus. There can never be growth without Jesus as our focus. The moment we start to focus on Jesus, that one illustrates that we are growing. A carnal man is a person who does not focus on anything. He only focuses on self. Self-glorification. In everything they do, it is self. Jesus, they place Jesus at the back burner. You will see them. They will brag about themselves. They will brag about what they know, but they will not mention Jesus in the way they are walking. So Jesus should be seen. The moment we are focused on Jesus, the way Paul said, we must be Christ-like. And the life we live should emulate the life that Jesus lived on earth and the way Jesus wants us to live. So as Christians who are growing in Holy Spirit, after allowing the Holy Spirit to lead us, now we should start to show the growth in us. I have some few points here that shows a growing Christian. The way Paul told Corinthians in 1 Corinthians 11:1 that imitate me as I imitate Christ. Christians must imitate Christ. That is point number one. Point number two is loving others like Christ. That one is in John 1:4-7. Love is the fruit of the Holy Spirit. Growth is the word of God that we are giving is a seed that we are sowing in the life of a believer. After this thing grows in the a believer grows in the word, it starts to produce fruit. And fruit number one is love. So here we are saying that love others like Christ. That point number three is giving themselves up like Christ. That is in Ephesians 5:1 and 2. You need to give yourself. Give yourself to the work of God. Give yourself to the things of God. Give yourself to the worship of God. Another point number 4 is growing in holiness like Christ. That is in 1 Peter 1:16. Jesus is saying that, Peter is saying that Jesus said that be holy because I am holy. We must be holy, we must grow in holiness. Another thing about tunaita ni kizungumkuti is suffering like Christ. That is in 1 Peter 2:21. Many Christians will say they are saved, yes, but they will not allow themselves to suffer. Because suffering is what most of Christians fear. Suffering is where Christians are tested. Suffering is where your faith is tested and tried. Kama unatosha ama bado hujatosha.
Because in everything we do, at least there comes a time that we must have exams. Even in school, we teach them, then there comes a time that there has to be exams. So even in salvation, sometimes along the way, you will find some trials here and there. And the definition of a mature Christian is a person who see trial as training. The moment you start to see trial as training, then you are maturing up. You are getting this in 1 Corinthians 10:13. That one I'll have to read. The book of Corinthians 10:13, the Bible tells us, the Bible tells us in, hello, I read 1 Corinthians 10:13, no temptation has overtaken you except such as is common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able, but with the temptation will also make the way of escape, that you may be able to bear it. The Bible already confirms that in salvation there is temptation. But every temptation that comes your way, kuna watu walishapitia. Anytime you see something in front of you that is not normal, please know there are some people who have passed before that temptation before. If it is sickness, look at what Job passed through and go to read Job 27, Job chapter 27 verse 4. Job said, however, I'm passing through this, but I'll focus my eyes on Jesus. And not utter anything deceit. Any deceitful thing will not come out of my mouth, because I know the person I'm serving. Job knew his God, and he passed through a lot. So if Job passed through temptation and he became victorious, what about you? What is so difficult that you cannot pass through? And Jesus has already given us a way through it. Amesema yote ambayo tunapitia, yeye ni mwaminifu, ametengeza njia, anajua vile utakayotokea. Utapita hiyo njia yote. Kama ni maradhi, hakuna mtu ambaye amegonjeka kama Job. Tazama Job vile amegonjeka. Tazama the book of 1 Peter 2:24, ambao alibeba maradhi yetu yote akasulubisha msalabani. Nini ambao Yesu hawezi kufanya? So what we need to do is to give Jesus a chance, to give Holy Spirit a chance in our life. Because what we are passing through, when we give it to Jesus, we will find a way through it.
Amen.
Manake tuna vitu mingi tunapitia. Mimi naweza kuwapatia story kidogo, story ya Simon Peter katika Biblia. Tuliona Simon Peter wakati alikuwa a carnal man. Na Simon Peter wakati alipata Holy Spirit alikuwa mtu aina gani? Simon Peter alikuwa msumbufu. Katika wanafunzi wa Yesu tumejua historia yake. Simon Peter ikafika wakati Yesu alikuwa karibu kwenda, kaambia Yesu ati sasa, Yesu akamwambia ati sasa mimi wakati wangu umefika. Na yeye na kimbelembele yake na mwili ilijaa kwake, akaambia Yesu, wewe mahali utaenda nitaenda na wewe, ukikufa nitakufa na wewe. Yesu akamwambia Simon Peter, wewe nakuona bwana, utanikana leo mara tatu. Simon Peter akasema mimi siwezi. Ikaendelea ikaendelea hivyo. Wakati askari walikuja kushika Yesu, Simon Peter alionyesha the true carnality in a man. Yeye alichukua sword akatoa masikio. Yesu anamwambia bana, hivyo sio, haikuendagi hivyo bana.
Wale wanaoishi na upanga watakufa na upanga. Hii kitu si ya mwili, hii kitu ni ya kiroho. Yesu akachukua masikio akarudisha. Bado wakaendelea. Wakati Yesu alishikwa ameteswa kabisa, Simon Peter akapatana tena na maneno. Kauliza swali moja. Manake aliona mateso na akaulizwa, na wewe si unajua huyu mtu? Akasema hata kumuona sijamuona, huyu simjui. Akana man. Simon Peter alimkana Yesu peupe. Wakati huo Yesu alikuwa hajakufa, Yesu alikuwa hajaenda kulipa gharama, na akamkana kabisa, akasema mimi simjui. Ndio hata sisi ambao tumeokoka hatufai, ndio tunasema tunampenda Yesu. Simon Peter alimkana Yesu kwa kutamka na matendo yake. Sisi ni matendo yetu ngapi ambayo tumefanya kumkana Yesu? Tumekana Yesu kwa matembeo yetu, venye tunatembea, vitu zile tunafanya. Manake tukifanya vitu ambao ni contrary na neno, ujue umemkana Yesu. Wakati tumeona Simon Peter baada ya kukana Yesu akaendelea mbele, akakubali sasa, mimi nimekubali Roho Mtakatifu. Baada ya Simon Peter kukubali Roho Mtakatifu, siku ya kwanza aliamka na kutangaza Injili, watu 3,000 wakampindukia Yesu. Wakati sasa alikubali Roho kumuongoza, na tukaona hiyo maisha. Mwenye anaongozwa na Roho amekubali, hata liwe nini, liwe jambo gani, yeye atakufa na Yesu. Nini kitu gani itakuja kubwa kuliko chochote, yeye atakufa na Yesu. Hakuna kitu tamuondoa kwa Yesu. Hii ndio tunasema tukishamachua kwa Yesu, tunajua kila kitu, iwe majaribio iwe nini. Manake dhambi inavutia, vitu ambao tunaona inavutia na ziko karibu, tunaziitaga the low hanging fruits. Najua kuna matunda ingine sio lazima upande miti ndio uchukue, unaweza ichukua kama umeketi tu, especially hizi ambao siku hizi zinafanyiwa grafting. Unaenda na stool, wewe umekaa kwa stool na meza na unachukua maembe kwa miti unakula, si ndio?
Yes.
Tabia pia ni hizo, tunaziita low hanging fruits. Ni vitu ambavyo ziko karibu na sisi, lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu utasikia sauti inakwambia hiyo ni mbaya, usiende hiyo direction, usifuate hiyo barabara, hiyo kitu usifuate. Hata sisi kuna deal zingine tunaingia, unaweza fuata deal huko Nairobi. Ukiona deal ingine inapiga piga kona, unaifuata inapiga kona, inapiga kona, wachana nayo. Maybe Mungu anakuongoza, utaipata na kesho tuone jina lako kwa gazeti. Hii ndio sababu tunastahili kukubali Roho Mtakatifu kutuongoza. Maanake Roho Mtakatifu is a guide, anatufundisha, ni sauti ambayo huwezi sikia, na ukikubali kuongozwa, hata utasoma kumsikia Roho Mtakatifu. Ni wakati gani Roho anaongea, ni wakati gani binadamu anaongea, ni wakati gani mwili wangu unaongea. Ukiwa na Roho lazima ujue hizo vitu sasa, manake sasa hiyo ndio itatuondoa kwa yale mambo ambao si ya kiungu. Tunastahili tujue Mungu, tukae tukijua ya kwamba anything ambayo inapata maisha yetu kuna Mungu ambao ni mwaminifu. Na kwa uaminifu wake amesema yeye kwa hiyo kitabu cha Wakorintho, yale yote ambayo inakupata tayari anayajua. Ukiona kitu inakupata hapa, Yesu ashatengeneza njia ya kutoka kwa hiyo shida. Ukiona kitu ambao unaona kieleweki, ujue Yesu tayari ametengeza njia ya kukutoa mahali hapo. Kwa hivyo sisi tukikaa kwa neno lake, tukikaa kwa mwongozo wake, tukikaa kwa kila kitu tumempatia, na kuambia we cannot go wrong in this salvation. What is required of us is to mature in salvation.
Amen.
We have a Bible here. Bible is our guide. The moment we allow ourselves to work under the Lordship of Jesus Christ, Lordship yake, Biblia ni kama katiba. Kenya tunaongozwa na katiba, sheria imeandikwa kwa katiba na tunayafuata. Sisi tuko na Biblia ambayo inatuongoza. Hii ndio katiba yetu, na kiongozi wetu ambao ni Lord of our lives ni Yesu Kristo mwenyewe.
Tukubali tumpatie maisha yetu, aongoze jinsi anataka. Hiyo ndio tunaita maturity. Kwa hivyo let us grow in maturity knowing kwamba mbele iko sawa. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema ni asante kwa asubuhi ya leo. Mungu azidi kutubariki na tutasonga mbele pamoja. Asante.
Amen.
Amen.